Sisi kama benki ya Stanbic tumehudhuria kongamano hili leo pia kuweza kuelezea umuhimu wa kuendelea kutoa fedha katika sekta ya gesi asilia. Tunaamini kwamba gesi asilia ni chanzo cha maendeleo kwa Afrika Mashariki na kwa ujumla bara la Afrika. Uwepo kwa wingi wa gesi asilia hapa barani Afrika, hususan Tanzania na kwa majirani zetu. Lakini kwenye kongamano hili tumeweza kuelezea jinsi gani Afrika Mashariki lazima ianze kutumia nishati ya gesi asilia kikamilifu kwa kuwekeza kwenye miundombinu ambayo itawezesha wana Afrika Mashariki kuweza kutumia hii gesi asilia kwa mahitaji yao ya viwanda hadi manyumbani.
Tunapenda kuipongeza serikali yetu ya awamu ya sita kwa kufanikisha kongamano hili la nishati ambalo limefanyika hapo Dar es Salaam. Ni jambo la kujivunia kwa kweli. Tumeona marais na viongozi mbalimbali wa nchi mbalimbali hapa barani Afrika, na tunaipongeza serikali yetu kwa kuweka ahadi kubwa ya kufikisha nishati ya umeme kwa wananchi wote hapa Tanzania kwa 100% ndani ya mwaka 2030. Ni jambo ambalo sisi kama benki tumefurahi kulisikia. Tuko tayari kushirikiana na kuiunga mkono serikali yetu kuhakikisha wote kama Watanzania tunafikia haya malengo yetu.